Hatuna ugomvi mwana. Hatuna ugomvi.
Mimi ile pesa yako ya nauli ulimpa na kurudishia na pesa nyingine na kuongezea, mmalize ugomvi wako na Diamond saa hii.
Hatuna ugomvi. Hatuna ugomvi. Hatuna ugomvi.
Uko tayari?
Lakini yeye pia awe tayari kubadilika, awe mkweli. Asiwadanganye Watanzania.
Aya, atabadilika.
Maana anawadanganya sana Watanzania.
Aya, atabadilika. Tukubaliane kwanza.
Haya, sawa sawa.
Uko tayari?
Sawa sawa, niko tayari.
Aya, nakupa hela, unafanya nini kumaliza ugomvi?
Nafanya nini kumaliza ugomvi?
Kumaliza ugomvi ili uishi.
Siku akikupigia simu.
Wacha, siku alinipigia mimi simu.
Akikupigia simu, najua kweli ugomvi umeisha.
Siku Diamond akinipigia mimi simu. Acha mambo yako. Mbona unaleta masharti magumu?
Yes. Kamfungulia. Haya.
Mimi nimesema tukubaliane, unafanya nini tumalize huu ugomvi wa wako wewe na Diamond?
Ah, basi mimi Diamond sitagombana naye tena basi.
Hautagombana naye tena.
Sitagombana naye tena.
Utaacha mambo ya unaacha mambo ya kutaka kumuoa Zuchu.
Nitaacha.
Nilikuwa nasikia
Haya, yale shaacha, yale nasikia kashaoleka na sika ashika. Kiboko ya wachawi. Kiboko ya wachawi.
ugomvi wako na Diamond.
Kiboko ya wachawi na Dynamo.
Sasa Dynamo tena.
Sawa sawa. Na Diamond, na Diamond.
Ugomvi wako na Diamond na acha hizo bwana.
Na dai na dai. Ah, bwana.
Acha hizo bwana.
Ah, twende Diamond, Diamond, Diamond.
Ugomvi wako na umefanyaje?
Diamond. Diamond. Diamond.
Umefanyaje?
Diamond.
Umefanyaje?
Diamond.
Umefanyaje?
Diamond.
Sema umefanyaje?
Diamond.
Sema umefanyaje?
Jubilee. Diamond.
Wewe ni mjinga kweli kweli eti Jubilee. Wewe namsema bwana.
Diamond Jubilee. Tajiri.
Niko hapa.
Wewe mtu mkubwa sana.
Bwana
East Africa na Afrika.
Bwana dunia nzima inanijua.
Baada ya yule aliyokufa yule nani yule wa Nigeria?
Joshua, TB Joshua.
Sasa hivi utakuwa ni wewe.
Niko hapa.
Naitwa Ostaz Juma na Musoma. Niko na rafiki yangu kipenzi, ndugu yangu, kiboko ya wachawi. Huyu jamaa bwana, Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji na kwa jina lingine naweza nikamuita mgawa pesa, maana huwa tukionana lazima nigawie mami.
Basi basi. Hiyo umemaliza, hiyo umemaliza.
Yaani huyu jamaa ukitaja pesa tu mambo yanakuwa kama hivi.
Hiyo umemaliza.
Anaitwa kiboko ya wachawi.
Hiyo umemaliza.
Na Musoma, kiboko ya wachawi, kiboko ya wachawi.
Hiyo ni mambo ndogo ndogo. Hiyo ni mambo ndogo ndogo.
Jamani, hela Kenya hii, kiboko ya wachawi, kiboko ya wachawi, kiboko ya wachawi, kiboko ya wachawi, kiboko ya wachawi.
Hiyo ni mambo ndogo ndogo. Mambo ndogo. Nasema hiyo ni mambo ndogo ndogo. Hiyo ni vitu ndogo.
Jamani, huyu jamaa ana hela. Na hapa ni Kenya jamani, hii sio hela ya Tanzania.
Hiyo ni vitu ndogo. Hivyo ni vitu ndogo ndogo.
Hii sio hela ya Tanzania. Ona jamani, kiboko ya wachawi. Na Musoma, na Musoma.
Hiyo ni mambo ndogo ndogo.
Mambo mazuri jamani.
Hizo ni shida ndogo ndogo.
Kiboko ya wachawi, Wakenya wanamlilia huyu jamaa. Kila akija Kenya mambo ni mazuri kama hivyo.
Hizo ni vitu hizo ni vitu ndogo ndogo.
Anaitwa kiboko, kiboko, sio kiboko ya wachawi. Ah, jamaa. Kiboko ya wachawi tosha.
Hizo ni inatosha?
Tosha, tosha, tosha tajiri, tosha.
Basi kama umesema imetosha poa.
Hizi zinanitosha jamani.
Kama wewe mwenyewe unaona imekutosha.
Jamaa, hebu kaa tuzungumze kidogo baba. Rafiki yangu, wewe ni mtu mkubwa sana.
Kama unaona imekutosha poa ndugu yangu.
Na kwa sababu East Africa na Afrika, Uganda mara mwisho tumezungumza kuwa Uganda.
Yeah.
Na ulikuwa nafikiri umeitwa na kwa sababu kuna uchaguzi kule.
Of course, yes.
Na kuna watu kuna rafiki yangu aliniibia siri akaniambia kiboko ya wachawi bwana kaitwa na mwanasiasa mkubwa sana hapa nchini.
Yeah.
Na kweli ulikuwa umeenda kwa sababu ya leo amepita.
By the way amepita. Amepita kwenye walikuwa na wao wana uchaguzi wa ndani ya vyama kama ilivyo Tanzania. Amepita.
Na uliniambia
Ukiwalamba visigino hawatakukubali maisha.
Samahani kidogo. Hello? Hello? Yes. Yes. Ah, nakuja, niko na rafiki yangu hapa kiboko ya wachawi. Kipenzi cha Wakenya na wa East Africa.
Niko hapa.
Nashuka naye. Ehe.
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 Na kundi la tatu linakuwa ni la watu wako neutral. Ndio kama sisi. Sio chawa, sio shabiki, sio adui. Yaani kila mtu anafanya mambo yake. Mimi ndio kundi langu ni mimi. Mimi sio mwanasiasa, sio shabiki wa wanasiasa, sio chawa wa wanasiasa, sio adui wa wanasiasa. Ninaheshimu kila mtu anachokifanya, nafanya kile ninachoweza kukifanya. Basi. So kuna level ya maisha ukiifikia hata hapo umekaa. Kuna watu wanakuchukia tu hawajawahi kukutana nao. Na hata ukiwauliza uliwahi kuwakosea nini hakuna. Kwa hiyo kuna level ya na kuna level tu ya maisha. Sasa upepo huu wa namna ya maisha ulivyo usitafsiriwe kuwa ni uhalisia. Kwa sababu watu wanaanza kuchukua yale watu wanaoongea mitandaoni kuhusu Samia kwamba ni ya kweli. No.
Ni upepo tu wa namna maisha yanavyokuaga, kwamba kuna mahali ukifika kuna watu hawatakukubali, kuna watu watakukubali. Lakini mimi ukiniuliza binafsi, sio mwanasiasa, lakini nitakwambia mimi sijaona kosa la Mama Samia.
Kabisa.
Labda wewe unionyeshe nalo.
Kabisa. Mama Samia anakosa isipokuwa na mazuri. Yale mazuri ndio yanapelekea watu wachukie. Unajua mtu anaweza akatenda mema na mazuri, watu wakachukia kwa yale mazuri yake. Ima wanamchukia kwa sababu ni mwanamke. Umeona?
Niongee tena mambo mawili. Watu wabaya wanapendwa sana, watu wazuri wanachukiwa sana.
Kabisa. Mama Samia, nipo na kiboko ya wachawi, alifukuzwa nchini Tanzania, ni mtu anakukubali sana, anakupenda sana, tunakupenda.
Ya, nanikubali for real. Siasa. Siasa ndio maisha, ndio domain ngumu kuliko zote duniani. So mnapoona wanasiasa wanakamatwa wanapelekwa jela, ndio njia waliochagua.
Hiyo ni kawaida. Si tusiumie.
Ndio njia waliochagua.
Kwa hiyo ina maana nataka kuniambia jinsi Lissu yuko ndani, si tusiingilie wala tusiumie kwa sababu yeye ndiye amechagua njia ya siasa.
Nitakwambia hivi, mimi nampendaga Lissu sana. Namkubali kile jamaa. Mimi sio mnafiki, nafikiri unanijua. Yule jamaa ana kichwa sana. Lakini mimi niwaambie ukweli, wale wanaotaka kuhatarisha maisha yao kwa ajili yake, akitoka yule bwana akawa rais, hata namba yake ya simu hawataionaga. Lissu akiwa rais hatapeleka unga kwa mtu.
Kabisa.
I swear. Hatapeleka unga. Yule anapambana kwa ajili yake kwanza, alafu mambo mengine baadaye.
Kwanza unaona vile anapotembea? Baada ya wiki utamwona anatembea sawa sawa. Sasa hivi anatembea hivi. Hivi. Unaona anafanya hivi. Akitoka akiwa rais utamwona anatembea sawa sawa. Anajishughulikia yeye mwenyewe kwanza.
Kwa hiyo nataka kumaanisha nini? Nataka kuniambia kwamba ile anatembea hivi ni ile apate kura au?
Atia huruma, anataka huruma.
Kwa hiyo mimi kauli yangu iko katikati. Nina waomba, unajua nina wafuasi wengi pia Tanzania ambao nikizungumzaga wananisikilizaga. Ninawaambia lindeni amani, msithubutu.
Asante.
Na kuwaga na kauli moja nairudiaga kila siku. Vita unajua siku unaianza, haujui siku itaisha. Unajua ukianza vita, unajua leo napanga naanza kumshambulia fulani, lakini haujui hiyo vita itaisha siku gani.
Kabisa.
Na hakunaga, yes. Kwani wakati Ukraine wanaanza vita na Urusi,
Walikuwa hawajui inaisha lini.
Urusi alifikiri anapiga bomu saa hii, jioni tumemaliza tumerudi nyumbani. Mwaka wa tatu.
Maneno muhimu sana.
Walamba visigino hawatakukubali maisha.
Samahani kidogo. Hello? Hello? Yes. Yes. Ah, nakuja, niko na rafiki yangu hapa kiboko ya wachawi. Kipenzi cha Wakenya na wa East Africa.
Niko hapo.
Nashuka naye. Ehe.
Na kundi la tatu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.